Ndugu wapendwa, ni mimi tena Virka Moshm, na wakaribisheni katika kipindi kingine kipya. Leo niko na furaha kubwa kwanza ya kuweza kuwaletea vitu labda hamjawahi kusikia, lakini mbele ya hayo yote nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu duniani, Mungu aliye juu ya mbingu zote, Yahweh Hashem abarikiwa, tukuzwa kunipatia fursa hii ili nipate kuja kuongea na kuwafungulia mengi kuhusu maagizo yake. Ndugu wapendwa, kitu kimoja ni mbele nianze kwanza kuelezea mambo yote, nilikuwa napenda niwataarifu. Lengo ya kipindi hiki ni maneno timamu, ni maneno ya haki, ni maneno nimepewa, ni maneno nimesikia, ni maneno nimeoneshwa na nikaambiwa andika chini. Na kufikia katika lengo, najua kama ni Mungu Hashem aliyeniagizia ili nipate kuleta haya mbele yenu, upate kujua kama kuna hukumu wa Mungu uko na kuja. Dunia yote itahukumiwa. Na lengo kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wanakataa kufata njia ya wokovu, haki ya Mungu, kusimama na haki ya Mungu, watu wamekataa. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka kuangamiza watu. Na kitu gani atafanya? Kitu cha kwanza atafanya, kuna magonjwa ya aina fulani haijawahi kutokea sana katika dunia hii na watu hawajawahi kuzungumzia. Itakuwa magonjwa ya aina gani? Magonjwa ya watu tu, unafika tuko njiani unasikia tu kizunguzungu, unaanguka chini, na tena unapoteza fahamu, na tena unakia kujikuta kama kifafa tu, lakini itakuwa iko tofauti sana na kifafa, na unasikia hata mwili yote haina nguvu tena na akili zinapotea. Na Mungu ataleta kitu cha pili, Mungu ataleta magonjwa mengi duniani ya kupunguza hesabu ya watu, kwa sababu hesabu ya watu wako wengi na wanafanya ugaidi mwingi sana. Kwa sababu hiyo lazima hesabu ya watu ipunguke duniani na watu watakufa wengi sana. Na jambo lingine ni kuhusu jua. Jua itaanza kutuma miale mingi duniani. Kama uko nafikia kwa wewe kwa kuweza kuangalia katika, ukiangalia kaskazini usiku sana katika manchi kama Canada au kule sehemu za Scandinavia, ukiangalia katika upande wa kaskazini utaona kama anga inakuwa na rangi ya kijani. Hiyo ni miale ya jua iko inatuma duniani. Sasa na hiyo italeta madhara mengi na magonjwa mengi, na watu mwili, macho itaanza kuharibika, na italeta magonjwa mengi ili watu wapunguke hesabu katika dunia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakataa kufuata sheria ya Mungu, wanaabudu miungu. Na jambo la nne ni katika hali ya kutaka kusema magonjwa yatakuwa yako mengi. Na kitu kingine kile watu wanategemea wakati huu katika mambo ya satellite, hiyo miale ya jua itasababisha hata hii masatellite angani ianguke, ivunjike nguvu. Sasa kwa wewe, kama wewe ni mtu unatafuta, uko na dhamira nzuri ya kuweza kutafuta Mungu na kukaa kwa usalama, vitu vivyo haviwezi kukopesha kwa sababu utakuwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu Hashem Yahweh. Lazima umtafute. Kama hauna uamuzi mwingine isipokuwa wewe umtafute huyo Mungu na usimame kulingana na mapendo yake. Na hakuna Mungu mwingine unaweza kutafuta ataweza kukupigania ili wewe ukue katika usalama. Sasa kwako wewe ni lazima ujue. Hiyo ilikuwa tu matangulizi yenye nilikuwa napendelea nikujulishe kama ulimwengu huu unaanza katika hali ya hukumu. Na katika jambo kama hiyo, kitu gani nataka niongelee katika siku ya leo? Leo ninakuja na mashauri, sio mashauri, mawazo, akili yenye imefunguliwa ili nipate kukujulisha kuna kitu kimoja sana mnapata, mnakaka mnaangalia sana. Na zaidi sana, nchi gani nataka nizungumzie siku ya leo? Siku ya leo nitazungumzia kwa ajili ya hukumu gani Hashem ataangusha kwenye Israel. Najua mimi na wewe tuna watu wengi, na watu wengi wanaamini vizuri kama Waisraeli wanaitwa watoto wa Mungu. Lakini kwa hakika mimi kitu naweza kuelezea, kila mtu ni mtoto wa Mungu. Kama na ukikuwa mpendo wa mtoto wa Mungu kama gisi wa Israeli, ni kujua tu kusimama na sheria. Na lengo kubwa kenye Mungu anataka kusema, kwa nini anataka kuhukumu Israeli? Kwanza mbele ya yote tufikie katika hukumu wa Israeli. Kitu kwa nini hukumu? Kwa sababu Waisraeli wameshindwa kusimama kulingana na mapendo ya Mungu. Na sababu hiyo, kwa sababu ujue wakati huu Israeli iko katika hukumu wa Mungu, lakini ule hukumu hawajui siku gani huo hukumu utasimamishwa na waanze kupata neema ya Mwenyezi Mungu. Na imeonekana imechukua muda mrefu sana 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 kwa kuweza kungojea Mungu akuje awasamee na awabariki na waanze tena maisha mpya na karibu ya Mungu. Sasa katika hiyo jambo njo nitajaribu nifungulie, nikupatie fununu yenye mawazo, akili, fahamu Mungu amenipatia, amenifungulia. Na mimi mwenyewe katika mkusanyiko ya Mungu nimesikia haya maneno nilizungumza na nikaambiwa andika chini. Na nikaandika chini. Akanambia haya maneno ni kweli na haki mbele ya Mungu. Na kitu gani kabisa kinasababisha Israeli iende sasa? Wakati huu inaonekana kama Israeli walipewa miaka 490 ya hukumu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, yani Danieli 9, utaona kama Waisraeli waliwa 90 na walikuwa wanategemea kwa hii miaka 2000 mambo itakuwa shabadilika na vitu vitakuwa sawa, lakini inaonekana kama hakuna mabadiliko yote. Hukumu wa Mungu ungali kwa Waisraeli. Na mimi niko na ujumbe mzuri sana katika hiyo hukumu ya Mungu kuendelea kuhukumu Israeli na hataki kuongea nao. Na lengo gani Mungu anatafuta? Anataka kubadilisha serikali, viongozi wa imani, viongozi wa serikali, aweke vitu vingine vipya, na hawezi kutegemea hawa viongozi wanao Israeli wakati hawawezi kusimamia wakati Mungu anarudi, hawawezi kusimamia. Lazima ikuwe uongozi mwingine mpya wenye Mungu atachagua, kwa sababu wameendelea katika ugaidi. Kitu ya kwanza, kitu gani Waisraeli wanazidi kukosea? Wanazidi, yani hawamtegemei Mungu kabisa. Haki, kwa sababu kama uko mtu wa Mungu lazima ujue kutafuta haki, lakini katika Waisraeli hawatafuti haki kwa mtu, haki mbele ya Mungu na kusimama katika neno la Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza katika vitu viko anafanya hivi. Kitu ya pili, Waisraeli wanajenga chuki kwa watu wengine kwa kudhulumu watu wengine. Wanatumia uwezo na mamali uko nazo kwa kuweza kudhulumu na kuchekele, na kuleta shida kwa watu wengine. Ukiangalia katika serikali ya Marekani, ukiangalia katika serikali ya Uingereza, ukiangalia katika serikali ya Russia, utakutana ndani Waisraeli wamejaa ndani na humo. Sasa kwa nini amani haipatikani duniani na hao ni watoto wa Mungu na walifundishwa katika sheria ya Mungu ili wasimamishe wale, watafute haki kwa kila mtu, lakini inaonekana kama jambo hilo wameshindwa kusimamisha, na hiyo hiyo imewaletea hukumu. Na sasa hivi wako wanahusika katika mauaji, wanahusika katika maabudu ya mashetani kwa kufundisha watu na kudanganya watu katika vitu vyenye wako wanafanya, na hivyo vitu vyote vinachukiza Mungu sana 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 katika hiyo hali. Na ndio sababu Mungu kwa kusema wakati atafikia kusamehe Israeli lazima aanze uongozi mpya. Hii uongozi wote wa wakoani walikuwa wanatangulia, sema Walawi wanani, yote itatolewa sasa, itaongeza uongozi mpya. Hata watu wa mataifa watakubaliwa kuwa viongozi katika mambo ya taifa ya Israel, na katika imani, katika mahekalu wataweza kuwa napewa ile bahati na nani ya kuweza kusimama na kufanya mapendo ya Mungu. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo ni jambo moja, ni jambo moja katika uongozi wa Israeli lazima ibadilishwe. Na Israeli iko katika hukumu wakati huu. Na hiyo mambo tutazungumzia vizuri kwa gisi niliyofunguliwa.
Kwanza, kitu ya kwanza wakati huu Hashem kitu anataka afanye, anataka arudishe wana wa Israeli wenye wanaishi katika mataifa. Ile kabila 10 iliyopotea warudie katika mataifa. Watoke katika mataifa warudie Israeli. Iko jambo la kwanza katika hii wakati ya hukumu ya Mungu. Na kitu gani Hashem atafanya? Atahukumu zile mainchi na kuleta uofu kwa wale wa Israeli wajikute sababu ya mateso ya wale watu wako napata inatokana na Waisraeli. Kisha wataamua wenyewe warudie kwao Israeli. Hiyo ni neno kamili na ni neno la Mungu na ni haki. Magonjwa yatakuwa katika mainchi kwa sababu kwanza kutakuwa hukumu kwa watu kulingana na madhambi zao. Lakini hukumu mwingine utakuwa kulingana na wana wa Israeli katika mataifa zingine, ili wajue kama hivi vitu vinahusika nao, ili wapate kurudia katika nchi ya Mnani. Kwa sababu kutakuwa magonjwa, kutakuwa hofu ya kusema watu waangalie vibaya, na Hashem ataleta dhamira ndani yao. Watajua kama hiki kitu kinahusika na sisi, ili tupate kurudia Israeli. Hiyo ni jambo la kwanza katika hukumu wa Mungu kwa watu wa Israeli wanaishi katika mataifa ya nani, kwa sababu Hashem anataka sana akamilishe neno lake la mwisho katika Israeli, arudishe wana wa Israeli kabila 10, awarudishe katika nchi yao ya Israeli. Hashem yao asifiwe. Na mimi naamini katika hii Yerusalemu mpya itakuwa kazi kubwa ya kuweza kusababisha kuonesha kama Mungu amerudia, na wataanza kupata ile fahamu ya kuweza kuwarudi katika nchi yao ya Israeli, na itakuwa kwa kupitia Yerusalemu, kupitia hiki kundi iko hapa, yani itakuwa msingi ya kutaka kusema Israel irudie kule kwao. Hashem yao asifiwe. Na kuna kitu kingine sasa katika watu wanaoishi Israeli sasa. Kitu gani Mungu asema anataka kufanya? Kwanza ujue kwanza Hashem iko na hasira kubwa sana Israeli kuingia kwenye vita hii iko natokea. Ana hasira kubwa sana ya Israeli. Na hukumu gani Hashem amefanya kwa ajili ya Israeli? Kitu ya kwanza Hashem iko anataka abomoe nuclear, ile nuclear wa Israeli walijenga Israeli itabomolewa, itavunjwa, ile kitu itavunjwa vizuri hiyo, kwa sababu Mungu hawamtegemei Mungu, wanategemea vitu vya kuharibu maisha za watu ili itawalinda au wakuwe salama. Sasa katika hali kama hiyo, Hashem atavunja ile nuclear ya ile iko Israel, itavunjika. Hashem yao asifiwe. Na kama imebaki pale Israel, magonjwa makubwa makubwa yatatokea mpaka watu watafikia katika fahamu na akili yao kutaka kusema hiki kitu kinatuletea magonjwa kitolewe. Hashem yao asifiwe. Hiyo itakuwa iko jambo ya kwanza. Na jambo ya pili, kutatokea mtetemeko Israel yenye itapasua udongo au mifuriko ya maji itapasua udongo kutokea Tel Aviv mpaka Yerusalemu, nchi itakatwa mara mbili. Hiyo ni utabiri uko kamili na haki utafanyika Israeli. Na Hashem anasema kwa sababu hao watu hawataki kufuata na kusikia maagizo yangu na kuyafuata gisi wanavyojua, kitu atafanya nini? Hashem yawe atamaliza viongozi wote. Israeli haitakuwaka na kiongozi tena. Hakuna mtu atasimama aseme mimi ni rais au ni vice president kama Netanyahu wakati huu. Itakatwa na Waisraeli wengine watatawanyika. Maana hiyo iko kitu itatokea katika hukumu wa Mungu katika Waisraeli. Atakata na viongozi Walawi wanani wengi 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 watafariki, wa serikali wanani watafariki. Hata Netanyahu ataugua hivi, nakwambia Netanyahu ataugua ugonjwa na magonjwa makubwa makubwa na atakufa. Ataweka kando kabisa. Hiyo ni hukumu wa Hashem. Kwa sababu ya nini? Anafanya ugaidi mbaya kinyume mapendo ya Mwenyezi Mungu. Na amerudilia sana kwa kufanya mauaji mengi mengi mengi, haina sababu. Sio kusema kama mimi nachukia Israeli, hapana. Israeli hakuna, sina chuki yoyote, lakini ni katika hukumu wa Mwenyezi Mungu, katika neno lake, ili mapendo yake yapate kusimama.
Hashem yao asifiwe. Unaona sasa, na katika nchi ya Israeli utatokea ukame mkubwa, uchumi wa nchi utaanguka, yani watu wataugua, kuna magonjwa yenye yatakuwa yanatokea Israeli, na hivyo hivyo watu wa Israeli wenye wako katika mataifa hiyo hiyo haina ile ile ya ugonjwa wataugua huko. Kwa kusema atawapunguza ili wakuwe namba kidogo sana, kidogo sana, na wajue kutafuta Mungu. Hiyo jambo itatokea. Hesabu ya Waisraeli wanajivuna wakati huu, wakuwe katika mataifa, wakuwe katika Israeli, wataugua magonjwa na itawamaliza sana katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni haki na ukweli, njaa, magonjwa. Unaona sasa, na jambo kama hiyo. Na kitu kingine imetokea, hata mimi sikukuwa natarajia, wakati Hashem iko naongea na mimi, akanambia Israeli, kwa sababu hao watu hawataki kusikiliza maneno mimi nimesema. Wanayo neno lakini hawaifuati, wanajenga tu machuki na kuleta shida katika maisha ya watu. Kitu gani Hashem atafanya? Hukumu zote zenye Hashem aliandika katika Torati, lazima Waisraeli wataumizwa na hiyo hukumu yote. Na kitu gani itatokea? Maagizo ya yale yalitokea, ile tauni yalitokea Misri, na Israeli nayo wataugua, na viongozi wa koani, viongozi wa serikali watakufa kwa wingi sana. Hiyo ni neno la Mungu, ni kamili na litatendeka, na kila mtu atashangaa. Utakusema itakuwa vipi watoto wa Mungu wakuwa wanakufa kama watu wengine? Sasa hiyo ni neno nimesema na itatokea. Hashem yao asifiwe. Na lengo ni nini? Ni kupunguza hesabu ya Waisraeli ikuwe ndogo sana, ndogo sana, na hawawezi kuwa aseme na minister aseme nani, watakuwa wanaishi bila kiongozi, hakuna kichwa, na itakuwa vile. Hashem yao asikie. Na kwa hiyo katika ile hukumu yenye Mungu aliyowapatia ya miaka 490 inaonekana kama ilikuwa ndogo. Sikiliza mzuri, miaka yalipewa 490 wakisoma katika kitabu cha Daniel. Ikifika pale Mungu anaweza kuwarudilia, lakini ilionekana kama uhakika sio kweli. Ile neno la Daniel ni kweli, lakini kulingana na Waisraeli waliendelea kufanya mazambi mengi kwenye walienda kuishi katika mataifa, kwenye wengine walibakia katika Israeli, hawakufuata kisi maagizo Mungu aliwapatia. Wanajua ile nchi walipewa ili wawe taa katika mataifa, lakini hawajali. Hashem hawapatie, hawajali. Lengo ni kusimamisha watu na kuleta justice dunia mzima, njo kazi walipewa, lakini wanakuwa tu wenyewe wenyewe wanajificha, hawataki kufungua neno la Mungu. Unaona, inaonekana kama dini ingine ndio inakuwa nafikisha maneno ya Mungu kwa watu wa mataifa, na japo hiyo ingekuwa Waisraeli wenyewe. Kwa hiyo kitu gani Hashem kwa hukumu? Kwa hiyo kitu gani Hashem ana hukumu? Ni kitu kile hata mimi nimewahuzunikia, lakini ni hukumu wa Mungu. Hakuna lolote naweza kafanya, kwa sababu Mungu amesha tayari, amesha hukumu na itatokea. Israeli kwa hiyo miaka yani inabakia miaka 90, yani 190,000. Sikiliza mzuri, 190,000 miaka yani Waisraeli wataweza kuona tena neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni miaka mingi sana, miaka mingi sana. Unaona, ni miaka mingi sana, miaka yani hizo ni miaka wamehukumiwa ili waone tena neema ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo hata hiyo imani ya Israeli hiyo, watu wanaishika hiyo imani, watu watavunjika moyo, wataona hakuna la maana, kwa nini tufanye hivi? Watahukumiwa. Na ile imani ile Mungu aliwapatia, vile vitu vyote inaonekana kama Mungu amevunja vunja kabisa. Anataka kuanza mambo mapya.
Mambo mapya bila kutegemea wale watu walijiweka wa Alkanazi, wa Alkanazi wa nani walijiweka wa Sefari wa nani, wote wale wamezaa na watoto ya watu wa mataifa, na kitu kile Mungu amewakataza, lakini hawakufuata. Wanafikiria kama wakifanya vile njoo wataepusha ngozi yao isilungule, lakini ile yote ilikuwa mazambi yao na njoo ilisababisha hiyo vitu wafikie wafanye vitu kama hivyo. Na kwa hiyo sasa viongozi, hiyo maimani itavunjwa na itaonekana kama haina ile maneno yote haina maana, ile ya imani yote wanajenga. Hiyo ni neno itatokea kwa sababu Mungu amejitenga nao, na lakini Mungu anataka kuanzisha Yerusalemu mpya ingine mbali na vile wale wa viongozi wanaosimama wakati huu. Asheme yao asifiwe. Sasa na kwa hiyo sasa najaribu ujaribu sana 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 kunielewa katika mambo kama hii. Najua mnajua katika hali zote kama Israeli iko napiganisha juu chini ijenge hekalu ya tatu, na wanategemea katika hekalu ya tatu ndio watapata. Lakini kitu kingine kinashangaza, hakuna ujumbe wowote wa kutaka kusema nabii wa Mungu alikuja akawaambia mjenge, hakuna. Lakini wanafanya akili zao hesabu hii ni kaka hivi na kaka hivi, ni akili ya mwanadamu. Lakini Mungu haruhusu na hawezi kuruhusu kabla hiyo miaka yani 990 ipite, ndio labda hekalu inaweza kujenga, lakini sifikiri kama itaweza kurudia tena na haitatokea. Na jambo la pili, kwa sababu Mungu atavunja uongozi wote na wa Daudi wote atavunja, na hakuna mtoto wa Daudi atasimamia Waisraeli. Hiyo ni neno la Mungu, sio mimi. Ni Mungu ameniambia niandike chini na nikaandika, naambia enda kaambia watu kama Daudi, mambo ya Daudi kuwa sultani tena, vile vitu hakuna, vimeisha kalas. Ni matumaini ni wanaweka, lakini hakuna lolote, na hao watu hawawezi kujenga hekalu ya tatu, hawawezi. Na itatokea watafanya utafiti wao, waende kutafuta sanduku la agano, walilete pale, wafanye madhabahu ili Mungu awasikie, na Mungu hawezi kuwasikia. Na wakati wanafanya hivyo watahukumiwa tena miaka mingine mengi zaidi, mengi zaidi kuzidia hata haya nilisema kama 190, yani mengi zaidi ya hiyo, kwa sababu Mungu amekataa. Hauwezi kujenga hekalu Israeli tena. Hekalu ya tatu haiwezi kujengwa Israeli, itajengwa iko makao ingine itajengwa, sio Israeli. Najua ni wapi, lakini sio subject ya leo. Hashem yao asifiwe. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo njo jambo muhimu sana nilikuwa niko nataka kuwaletea ili mpate kujua kama Israeli haiwezi kujenga hekalu Israeli, na haiwezi kuweka mtoto wa Daudi akuwe sultani tena katika Israeli. Haitatokea maisha yote. Ni hukumu umekamilika na hautabadilishwa, umeshakamilika. Na wakati huu kisha nawaambia ndugu wapendwa, yalikuwa tu hayo madogo tu yenye nilipendelea niwafikishie ili mpate kujua kama ukikaa kando ya Mwenyezi Mungu, ukikaa mbali na mapendo ya Mwenyezi Mungu, kupata neema yake iko vigumu sana. Sasa mimi nawaombeni jameni, tafuteni Mungu, tukuzeni Mungu na mumtukuze na mumtafute kwa roho moya, kwa akili moya, kwa upendo, ili mpate neema na baraka zake, ili mpate hii mambo yote makubwa, mabaya, magonjwa, manini yasipate kukufikia. Jameni, uko na wakati Na uko na akili. Usitegemee mwanadamu kama atakuokoa, haitatokea. Usitegemee kama shetani atakuokoa, haitatokea. Vile vitu vyote viko chini ya mamlaka ya Hashem, na Hashem anaenda kulingana na mapendo yake. Na hii Yerusalemu mpya ndiyo kianzo ya mambo yote, ili kwa kuleta mwanga mpya katika mataifa. Hashem Yawe awabariki kote huko mlipo, na wapatie nguvu na waongoze katika rehema na baraka zake, na mumwangalie na mumtafute, yupo karibu na nyinyi na yuko anawasikiliza na yuko tayari kujibia katika sala zenu na kuwabariki. Hashem Yawe awabariki kote huko mlipo. Amen.